Habari mzee wangu.
Nzuri kabisa.
Salama kabisa.
Salama salama.
Heshima yako.
Nashukuru, asante.
Mzee wangu, jana Haji Manara alipewa hukumu ya kufungiwa miaka 2 pamoja na faini ya milioni 20. Unadhani kulikuwa kuna haja ya kupewa hukumu mbili?
Kwa kweli hakukuwa na haja ya kupewa hukumu mbili, moja, alafu mbili, kutokana na hukumu ambazo zimetoka, tumepata maelekezo ya upande mmoja. Kama ulikuwa unagombana unafanya nini, na video pale kaonyesha upande mmoja, lakini upande wa pili hatujapata. Ilibidi pale hukumu iwe wazi na ya ukweli, zitoke taarifa za pande zote mbili, huyu alisema hivi, huyu alisema hivi, pale hukumu ndio ifanye kazi. Lakini hukumu hii ukiangalia imetoka upande mmoja, upande wa pili hakuna maelezo ya kuturidhisha sisi washabiki wake au wanachama wa Dar es Salaam Young Africans na wananchi.
Kwa hiyo unataka kuniambia TFF haijatenda haki?
Kwa njia moja au nyingine, mimi nasema haijatenda haki.
Kwa hiyo hukumu ile ilikuwa ni ya upande mmoja.
Hiyo hukumu imetoka upande, hukumu imetoka si kwa upande mmoja, lakini mazungumzo na vigezo vielelezo vilivyoko mezani hatujaona upande wa pili. Kwa sababu kulikuwa na chanzo, huyu na huyu wanagombana, walikuwa wanagombea nini na ilikuwa kwaje mpaka wafikia kugombana? Tunapata upande mmoja tu, upande wa pili hatupati. Kwa hiyo hata hukumu tuna mashaka nayo kuwa umebezi upande mmoja kwa niaba ya kumlinda mtu binafsi.
Anasema namnukuu mtoa hukumu wa jana anasema kwamba Haji Manara alimwambia rais, haunitishi, sikuogopi, nitakufanya chochote kile. Lakini hakuna audio clip ambayo inaonyesha Haji Manara akiwa anaongea maneno hayo. Lakini wao jana walisema kwamba Haji Manara alisema maneno hayo, ilhali watu wengi sana, wachambuzi wengi wanasema Haji jana ameonewa.
Hao wanaozungumza hivi ndio pamoja na mimi. Mimi nasema Haji jana ameonewa, na kama kuna klipu yoyote, kwa sababu alishatuhakikishia kabisa kuwa kama kuna klipu yoyote inayoonyesha mimi namtukana kiongozi au nimekwenda tofauti na kiongozi, iwekwe mezani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ilikuwaje mpaka kufikia kutukanana au Haji kwenda kumtukana? Alitoka tu kwenye jukwaa akaenda kumshambulia kiongozi wa TFF au ilikuwa kwaje? Tunataka maelezo ya pande zote mbili. Haki ikitendeka watu tutaridhika,
Hata mahakamani pia kuna hukumu ambayo inatoka kwa kusikiliza upande mmoja, si ndio?
na ndio maana yake.
Kwa maana yake ilitakiwa Wallace Karia rais, kwa sababu hapa katika baada ya tukio hili kutokea, urais unatakiwa ukae pembeni kidogo. Kwa sababu pale alienda kama shabiki. Inavyosemekana alikuwa anawashambulia, yeye alikuwa Coastal Union siku zile.
Ndio
Na siku zote unaambiwa mwandishi wa habari yoyote wa michezo haturuhusiwi kushabikia timu tukiwa eneo la kazi. Lakini sisi sote ni binadamu, tuna mioyo, tunapenda. Pia alikadhalika rais na kiongozi yoyote wa mpira wa miguu hapa Tanzania hauruhusiwi kuonyesha mapenzi hadharani ya kushabikia mchezo wa mpira wa miguu. Lakini rais yeye alionyesha mapenzi yake ya kuishabikia Coastal Union, kitu ambacho kilimkasirisha Haji Manara. Kwa hiyo unataka kuniambia kitu gani sasa ambacho wewe mzee unamwambia rais wa shirikisho wa mpira wa miguu Tanzania?
mimi ninachoweza kukizungumzia ni kuwa kila kitu kiwe hadharani. Rais kama rais atabaki na urais wake. Kama Haji Manara angeshambulia nani TFF, tungesema pale ameshambulia TFF. Lakini kama amemshambulia rais, rais ilikuwa kwaje Manara alikurupuka tu kwenda kumshambulia pale? Na kama kuna kitu alijibishana, tunataka tujue kwa rais kulitoka kitu gani mpaka kufikia kushambuliana. Hilo la kwanza. La pili, rais kama rais ahakikishe kuwa anatenda haki. Nafasi aliyokuwa nayo ni mzito na ni ngumu. Akisema aweze kulipa kisasi kwa vitu visioeleweka, atalipa visasi kwa vitu ngapi? Rais sisi tunavyomjua, kwanza tukiachana masuala yote, yule ni Coastal Union, na pale iliyoingia kwenda kucheza mpira ni Coastal Union. Kwa hiyo alibenzi sana kwenye timu yake, akaacha nafasi ya urais kwa kule. Na kama sio hivyo, atuambie rais aliongea kitu gani kwa Manara, au Manara alikurupuka tu kwenda kumshambulia kwa sababu rais? Hapo sisi nataka majibu. Sisi wanachama tushibe na maamuzi hayo, kisha hukumu ifanye kazi.
Labda tuwape nafasi pia watazamaji ambao wanatutazama kwa sasa hivi. Unaweza uka comment hapo chini, unadhani rais amefanya maadili? Kwa sababu kamati ya maadili ndio ilifanya hukumu ya kumhukumu Haji Manara. Lakini maadili ni nini? Maadili ni kitu ambacho mtu anakuja kukuomba msamaha na wewe ukakubali ule msamaha wake na ukamsamehe. Haji Manara alitafuta muda na akaenda kuzungumza naye.
Lakini rais inaonekana kumbe moyoni alikuwa anasema wewe ukiondoka tu hapa mimi na wewe, si ndio?
Mimi ninachoweza kuzungumza pamoja kwenda kumwomba msamaha na ile kamati. Ile kamati imechaguliwa na rais. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kaenda tofauti na mwajiri wake. Labda kutokee masuala tu kiofisi nje masuala hayo. Lakini yeye yule Haji nani rais, ile kamati iliyokaa pale ipo chini yake, wasingeweza kuchukua kisu wakamnyonga kiongozi wao, haiwezekani. Na wale wanataka wale wafanye nini? Kwa hiyo wamekubali kwenda tofauti na hapo kwa niaba ya kumkandamiza mtu mmoja, yani wamemtoa kafara, wao wawe wazuri kwao. Sisi hatupingi maamuzi yaliyotoka. Tunachokubali na tunachokizungumza ni kuwa sheria ifuate mkondo. Rais kama rais angeandaa timu huru, aandae kamati huru ya kuweza kumchuja yule, na kamati hiyo isingechaguliwa na rais. BMT au nini ingeandaa kitu kama hicho. Sasa maamuzi haya sisi haturidhiki.
Mzee wangu tuishie hapo. Kitu kimoja ambacho unatakiwa uambie watazamaji sasa hivi, na Haji Manara sasa hivi pengine atakuwa anakutazama. Haji Manara, unamwambia nini sasa hivi Haji Manara?
Haji Manara ninachoweza kumwambia ni kuwa moja, kwanza achunge mdomo wake, alafu pili, kwa watu ambao hajui wamemuingiza kwenye msalaba usiomhusu. Kama alishawishiwa kusema nenda katoe maelezo haya ili masuala yaishe, nenda katoe, lakini tuliona kisha wameshaenda kwa Karia, kama Karia nyumbani kwake, sio TFF, walienda kwa Karia wakaombana msamaha, walikubaliana, hatujakubaliana hatujui. Ile klipu wenzake wamemzunguka, wamechukua ile klipu ndio kaone kama ndio kielelezo cha kutolea hukumu. Amekiri, amekubali, lakini mazungumzo ya awali mbona tuyaoni? Ndio ninachoweza kuzungumza. Haji Manara achunge mdomo, na Karia kama Karia asichukue masuala ya chuki binafsi akaipeleka kwenye TFF, atatia doa kwenye TFF kwa sababu pale inaonekana ana chuki binafsi. Yeye kama kiongozi ajue kusema watu wote ni familia ya mpira, yeye ndio kiongozi wa mpira, atende haki sawa, asiangalie mapenzi upande huu au huku. Ndio ninachoweza kukizungumza na kwa taarifa kwa ujumla.
Asante sana bana mtazamaji wa Vido TV, huyu ni shabiki wa Yanga ambaye anasema kwamba haki jana haikutendeka. Yaani Haji Manara miaka 2 na milioni 20 ameonewa na Rais Karia. Nadhani ujumbe pia utakuwa umekufikia eh?